Wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Leo tarehe 17 mwezi wa 5 2021, ile kamati maalum ya utathmini ugonjwa wa corona ambayo imependekeza na imeishauri serikali kwa mapendekezo yake kwamba chanjo ya ugonjwa huo itolewe kwa wahudumu wa afya, mahoteli, viongozi wa dini, wahujaji, wazee wa miaka 50, wagonjwa wa shinikizo la damu na watumishi wa vyombo vya usalama na usafiri wa nje ya nchi. Ndivyo imependekezwa. Sasa basi, mimi kiongozi wa dini nimeguswa, iko humu na sisi viongozi wa dini tuchanjwe. Mimi nipo tayari kuchanjwa. Mimi nipo tayari kuchanjwa pindi nitakapokuwa nimeona kuanzia Ikulu wamechanjwa. Ikulu Mheshimiwa Rais amechanjwa, makamu wa rais amechanjwa, waziri mkuu amechanjwa, baraza la mawaziri na makatibu wake wote wamechanjwa. Alafu kamati ya utathmini ugonjwa huu ndio iwe ya kwanza kuchanjwa. Kamati yote wachanjwe chanjo pamoja na familia zao. Kwa ikianzia huko, mimi sina shida. Mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kuchanjwa hiyo chanjo ya corona. Yaani viongozi wawe wakiwa mfano kwa kuchanjwa, mimi nitachanjwa. Na napongeza kamati, imefanya kazi nzuri kwa kuwa rais ameteua akiwa ameiamini, na waliofanya tathmini ni Watanzania wenzetu. Hatuna mashaka, mimi sina hofu hata kidogo. Lakini siku zote mwalimu anapofundisha wanafunzi, yeye anakuwa ni mfano wa kwanza kuandika ubaoni au kuuliza maswali. Mimi mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo nipo tayari kuchanjwa, lakini vishauri kwa kuwa serikali imeshauriwa, maana siku serikali ikitoa majibu ya kuikubali ile chanjo ya corona, kuikubali hiyo chanjo ya corona, kuikubali hiyo chanjo ya corona, kamati iwe ya kwanza kuchanjwa. Lakini kama hiyo dawa ya corona, hiyo chanjo itatengenezwa kwenye nchi hii ya Tanzania na ikaidhinishwa na mamlaka, tutachanja na familia zetu zote. Na mkumbuke serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliwaambia toka mwaka 2020 tarehe 18 ya mwezi wa kwanza kwamba dawa ya kutibu corona na kukinga corona itatokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mataifa mbalimbali duniani yatakuja Tanzania kuchukua dawa ya corona. Haya ni maono ambayo Mungu wa mbinguni amenipatia toka mwaka jana, lakini sijawahi kuaminiwa, kusikilizwa, sijawahi kuaminiwa, sijawahi kusikilizwa, zaidi ya kubezwa na kutukanwa na kupuuziwa. Kwa hiyo hiyo ripoti naipongeza tume kwa kumaliza tafiti zao na kuwakilisha hiyo ripoti, lakini serikali imeshauriwa hivyo. Serikali imeshauriwa hivyo, na mapendekezo ya chanjo ianzie wapi na yenyewe imeshatolewa tena kwenye taasisi muhimu, hospitali, si wabunge, vyombo vya ulinzi na usalama, si mawaziri,
Viongozi wa dini, si makatibu wakuu. Kwa hiyo mimi naipongeza sana sana, lakini chanjo ya corona ianze kuchanja juu, iwachanje, ianze kuchanja juu. Biblia sema kwamba utawezaje kulitoa boriti la mwenzio ili hali wewe una kibanzi? Kwa hiyo ili andiko litumike kwamba waliopendekeza hiyo chanjo ya corona ianzie kwao na kwa familia zao, alafu then waje viongozi wetu, waje viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza la mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, wabunge na madiwani, na kisha ije kwa wananchi wa kawaida. Kwa kweli mkifanya hivyo itakuwa ni elimu kubwa sana. Mimi nipo tayari kuchanjwa chanjo hiyo. Mimi nipo tayari. Lakini baada ya macho yangu kuona chanjo imeanzia juu ndio ije chini. Na kwa nini mapendekezo hayo yasingesema kwamba wananchi wote wachanjwe? Kwa nini ni watu maalum tu? Ni watu ambao ni maalum tu. Alafu watu wenyewe hao ni watu muhimu kwenye taifa. Hospitali ni muhimu sana. Wauguzi wetu ni muhimu sana. Viongozi wa dini ni muhimu sana. Wazee wetu wenye kumbukumbu nyingi, wazee wetu waliobeba historia za maisha ya Tanzania ni muhimu sana. By the way, viongozi wa dini ni muhimu sana. Alafu sasa vyombo vya ulinzi na usalama ni vya muhimu mno mno, ni vya muhimu mno mno. Kwa hiyo sina la kusema, ila tu serikali ninaiamini, ninaipenda, ni sikivu. Tusubiri maamuzi ya serikali, sababu serikali imeshauriwa. Serikali imeshauriwa. Rais tuliye naye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninaamini Mungu atazungumza na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan juu ya jambo hili. Nina imani hiyo, ninaamini hivyo, na Mungu atafanya na Mungu atatenda. Lakini narudia tena, dawa yangu ya corona ambayo tayari nishawaeleza, nimepiga kelele kwa habari ya dawa ya corona, nayo, lakini mmenidharau, mmenibeza, wengine mmeniambia mimi ni mwendawazimu, matusi nikayapokea, kwa sababu dawa ambayo Mungu amenipa ufunuo tena inatolewa bure, kona kona nyingi sana, kona kona nyingi sana, na mkianza kuchanjwa hiyo chanjo ya corona, dawa yangu itafanya kazi. Najua tu mtaikimbilia. Mara kwanza taarifa ya corona, mara kwanza mlinipuzia. Baada hapo ikaja tena tukaambiwa ipo. Sasa tunapelekwa kwenye chanjo ya corona. Mimi niseme tena, dawa ya corona kukinga na kutibu inatakiwa itoke kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itoke, sio nje ya mpaka Tanzania, inatakiwa itokee hapa. Tumeishi miongo yote ambao tumeambiwa tuna corona, lakini tumekuwa washindi. Tumekuwa washindi. Kwa dawa corona itoke kwenye nchi ya Tanzania. Na ipo. Ipo. Maana Mungu wetu sio muongo. Ni Mungu wa hekima, ni Mungu wa busara, ni Mungu aponyaye, ni Mungu atishaye. Sina mengi zaidi ya hayo.
Mungu awabariki sana.